Mtazamaji wa Sauti Yetu TV, hujambo, habari za wakati huu. Leo hii Sauti Yetu Online TV tupo katika eneo la Area A, halmashauri ya jiji la Dodoma. Tumekuja kuzungumza na Baraka Akida mwenye ulemavu wa viungo, na sisi kama Sauti Yetu TV tuna wajibu na kuhakikisha kwamba tunakujuza habari mbalimbali zinazohusu watu wenye mahitaji maalum. Nitakwenda kuzungumza na familia ya Baraka Akida ambaye Baraka huyu ni mwenye ulemavu wa viungo, anaishi na mama mzazi. Mimi jina langu Abdalla Bakari, lakini yuko nyuma ya kamera yupo Joseph Mshanga. Uendelee kuwa nami mwanzo mpaka tamati mwa shughuli hii.
Maisha haya tunapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu na. Kwa jina naitwa Baraka Akida Kinoga. Ni kijana ambaye mwenye ulemavu. Ulemavu huu ulinipata nikiwa na miaka 9. Baada ya kuzaliwa wazazi wangu hawakuweza kunipeleka hospitali wala zahanati ili wanichome ile sindano ya polio, lakini baada ya hapo ikatokea hii hali. Nilipozaliwa nikachelewa kutembea, nilichelewa kutembea, nilitembea nikiwa na miaka 4. Baada ya hapo hata katika kutembea hapo nilikuwa natembea nikiwa sina nguvu. Lakini baadaye nikashindwa kabisa kutembea. Baadaye nilikuwa nikisimama nasikia miguu inakosa nguvu. Basi nikaanza kutembea kwa kusota chini. Baada ya kusota hivyo nikaendelea. Baadaye kuna baba mmoja anaitwa Hasani. Yeye alinitafutia wheelchair fulani. Baada ya kunipatia ile wheelchair akanianzisha shule ya msingi Sokoine pale. Basi nikaendelea kusoma na masomo. Kaendelea na masomo. Nilipofika darasa la 6 sikuendelea kusoma kwa sababu ya changamoto ya wheelchair. Wheelchair yangu ile ikawa imeharibika. Basi nikakaa nyumbani kwa muda wa miaka 2. Baada ya hapo kuna ndugu yangu yuko Mbeya akaniambia kwamba
Kabla hujaendelea story yako, wheelchair iliharibika ukiwa darasa la 6. Kuna jitihada zozote ambazo ndugu jamaa wazazi walizifanya?
Hapana.
Baada ya hapo ilikuweje?
Baada ya hapo ndugu yangu aliyekuwa Mbeya akaniambia, bwana, msipate shida, njoni huku Mbeya mtaishi tu vizuri, maisha huku yapo ni mazuri, hamtapata shida na shule ipo. Basi baada ya kutuambia hivyo ndugu yetu, tukaanza kutafuta uhamisho, tukatafuta uhamisho ndo baada ya hapo tukaenda Mbeya. Baada ya kwenda Mbeya, kufika kule nako mazingira yakawa si rafiki tena. Ile shule tulioikuta kule wanafunzi walikuwa wanasoma, shule ilikuwepo ila wanasoma wanaishia darasa la 4. Baada ya hapo wanahamishwa shule wanaenda wilayani.
Hiyo shule mazingira yake yalikuwa mazuri na rafiki kwako, au ndio zilikuwa shule kama hizi ambazo ulikuwa unasoma mwanzo?
Hapana, hii shule ilikuwa ina changamoto kubwa sana ya miundombinu, na ilikuwa pia iko milimani yani. Kwa mazingira ya kule Mbeya ile shule ilikuwa iko mlimani, ilikuwa siwezi kupandisha na wheelchair kwa kule.
Baada ya kukuta mazingira kule Mbeya si rafiki kwako, hatua zipi zilifanyika?
Baada ya kukuta mazingira si mazuri kule, tuliamua kutafuta hela tukarudi Dodoma. Baada ya kurudi huku Dodoma, Kuna ndugu zangu wengine wakanishauri, kwa nini msitafute hela kwa ajili ya kwenda hospitali, maana hili tatizo linatibika tu.
Ilikuwa mwaka gani huo?
Ilikuwa mwaka 2018. Baada ya hapo tukaanza sasa kuhangaika, tukaenda kwenye taasisi za serikali, tulienda pale manispaa, tulienda mahospitalini. Baada ya hapo yani jitihada zetu zikawa hazikutusaidia tena. Baadaye kuna afisa elimu mmoja akaniambia kwamba ndugu yangu, wewe rudi shule tu, maana ukirudi shule kila kitu kitawezekana. Basi ikabidi tufanye tena jitihada za uhamisho tena, tukatengeneza uhamisho mwingine. Basi
Wakati umefanya uhamisho ulikuwa darasa la ngapi?
wakati huo nilikuwa darasa la, yani niliishia la sita, darasa la sita 2016. Nilikuwa darasa la sita. 2017, 18 ndo nikatafuta uhamisho, nikaanza darasa la sita tena shule ya msingi Chamwino A. Ndio.
Baada ya kufika sasa shule ya msingi Chamwino A, hali ilikuweje?
Hali ya kule nilikuta mazingira kwa miundombinu si mizuri, lakini kwa kweli nilisoma vizuri nikamaliza darasa la saba vizuri. Ndio.
Baada ya kumaliza darasa la saba, matokeo yalikuwa vipi?
Matokeo yalikuwa mazuri, nilifaulu kwa grade C.
Ulipangiwa shule gani?
Nilipangiwa shule moja ya Kilosa. Ndio.
Okay. Ulifika Kilosa au kuripoti?
Niliripoti kabisa.
Mazingira uliyoyakuta kule yalikuweje? Yalikuwa ni rafiki kwako?
Kwa kweli na mazingira ya kule nilikuta si rafiki, kwa sababu madarasa ya form 1 yalikuwa yako magorofani. Kwa hiyo siwezi nikapanda na wheelchair kule. Basi baada ya hapo walimu wakawa wanajadili sasa namna ya kunisaidia. Kuna kamishna mmoja akatuambia twende Dar es Salaam, kuna shule moja inaitwa Pugu. Basi baada ya hapo tukalala hiyo siku shule, kesho yake tukaamka tukaenda Pugu. Na tulipofika kule nako kukawa na mazingira si rafiki tena.
Safari zote hizo ulikuwa unaongozana na nani?
Nilikuwa nipo mimi hapa na mamangu mzazi. Ndio.
Baada ya kufika Pugu sasa ikaweje?
Baada ya kufika kule tukaripoti pale shuleni, lakini baada ya kukaa ndani ya wiki moja nikakuta mazingira si rafiki tena, kwa sababu watu walikuwa hamna huduma za uhakika.
Huduma kama zipi ambazo si za uhakika?
Kwa mfano huduma ya kuoga, huduma za kuoga na usafi wa kwenye mabafu ulikuwa si mzuri, na huduma mbalimbali zilikuwa si.
Maana yake ukisema huduma kwa mfano maji na mazingira ya vyoo si rafiki, tunafahamu shule kama shule ya Pugu ni ya watu wenye mahitaji maalum. Huduma zipi ambazo ulikuwa unazihitaji? Maana yake pale kuna maji, kuna kila kitu.
Pale mimi pale nilipofika shule ile ilikuwa haina maji, lakini kwa sasa mazingira yameshawekewa maji. Na mimi changamoto niliyokuwa nakutana nayo ni mtu wa kunihudumia.
Aha. Maana yake ulipofika Pugu changamoto kubwa ni mtu wa kukuhudumia.
Ndo hivyo, yani ikawa napata shida nikimwambia, naweza nikamwambia mwanafunzi naomba unifulie hata nguo, akasema mimi bado nasoma, au nipeleke hata uani mara moja, lakini akasema bado nasoma. Kwa hiyo yani unakuta unaoga baada ya siku 10 na joto la kule si rafiki kwa afya.
Nataka kufahamu, mikono haifanyi kazi.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo maana yake kufua, labda kwenda sehemu mbalimbali, lazima Usaidiwe na mtu.
Ndio.
Kwa katika hali iliyokuwepo mazingira ya shule, wanafunzi hawakuweza kukusupport?
Wanafunzi labda yule ambaye ana moyo wa kusaidia watu, lakini hata huyo mwenye moyo wa kusaidia mtu anaweza akakusaidia kwa siku mbili tatu akachoka.
Tunafahamu shule kama hizo kuna patroni, kuna matroni. Hao vipi? Uliwafikia?
Au kwa kweli walikuwa wanatusaidia, lakini wanatupa huduma. Huduma yao ilikuwa ni usiku tu. Walikuwa wawili, changamoto walikuwa patron wawili. Wakija pale labda tukiwaambia shida zetu ndo wanatusaidia usiku ule.
Okay, baada ya kufika Pugu uliendelea na masomo au hukuendelea?
Baada ya kufika kule kwa kweli yani sikuendelea na masomo vizuri, japokuwa nilisoma ndani ya miezi 3, lakini kuandika ikawa ni changamoto.
Maanake kuandika vile vile huwezi.
Ndio.
Okay, baada ya sasa kusoma miezi 3, nataka kufahamu na mtazamaji anataka kufahamu ili kweje?
Baada ya hapo nilivyosoma ndani ya miezi 3, kiukweli wenzangu walikuwa wanaandika, wanasoma, lakini mimi nilikuwa siwezi kuandika. Na changamoto nyingine ilikuwa afya yangu. Baada ya kusoma miezi 3 afya yangu ikawa sio nzuri. Yaani kwa kweli nikajikuta nimekosa hata nguvu kwa ajili ya lile joto.
Labda nataka kufahamu, baada ya kuona kwamba mikono inashindwa kuandika, ulitoa taarifa yoyote kwa uongozi wa shule?
Nilitoa hiyo taarifa, lakini kukawa kimya. Lakini kuna shirika moja, sijajua ni shirika gani, huwaga wanakuja pale shuleni wanatuuliza mahitaji yetu nini. Kwa hiyo tunawaambia na sisi tunahitaji laptop zitusaidie kwa ajili ya masomo. Hivyo lakini walivyokuja waliandika majina yetu. Baada ya kuandika majina yetu wakawa wameondoka na shule ikawa imefungwa kwa ajili ya corona. Baada ya hapo nilivyotoka shule nikaenda nyumbani. Kiukweli sikutamani tena kurudi shule kwa sababu ya mazingira yale ya shuleni.
Kwa maana yake baada ya kuona mazingira si rafiki, hatimaye sasa ndoto yako ya kuendelea kusoma ili tunasema ilififia.
Ndiyo kabisa.
Kutokana na mazingira.
Ndiyo.
Labda kwa sasa hivi sasa baada ya kuacha shule unajishughulisha na nini?
Kwa sasa hivi nipo tu, sina kazi yoyote. Nipo tu namtegemea mama yangu atafute hela kidogo kwa ajili ya kula. Kwa hivyo tunaishi tu na mama yangu mzazi basi.
Mama yako anafanya kazi gani?
Mamangu yeye tuseme hana kazi maalum, ila anaweza akapigiwa simu akaambiwa njoo nifulie, akaenda akafua akapata hela kidogo kwa ajili ya matumizi. Na pia na watu wengine wanatusaidia, wanavyoona hali yetu hii wanatusaidia.
Ndugu jamaa wa karibu katika familia wana mchango gani?
Kwa kweli ndugu zetu tuseme wenyewe msaada wao si mkubwa sana kwa sababu ya mazingira ya uchumi wao.
Labda sasa hivi huna shughuli yoyote, endapo sasa imejitokeza kuna mdau yeyote yule, unatamani kufanya kitu gani?
Mi ndoto yangu nina kipaji cha uimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo nilikuwa na wadau wanaweza wakanisaidia, maana nina changamoto ya nyimbo naweza nikatunga, lakini sina fedha ya kurekodi na mazingira mengine nilikuwa nahitaji labda kama ninaweza nikapata chuo cha mziki kinaweza kikanisaidia kwenye hiki kipaji changu.
Kwa wewe unatamani sana uwe mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili?
Ndiyo kabisa.
Kwa nini?
Hii yani Hiki ni kipaji ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Natamani sana watu wafikiwe na injili ya Yesu kwa njia ya uimbaji. Ndiyo.
Mbali na kipaji hicho ulichonacho, shughuli nyingine ambayo unaweza ukaifanya sasa endapo sa mdau wote amejitokeza?
Shughuli yoyote naweza nikafunguliwa hata duka nikafanya biashara. Mi nikawa msimamizi, lakini akawa mwingine anauza duka. Ndiyo.
Endapo sasa unapata nafasi ya kukutana na kiongozi yoyote wa serikali, rais, waziri mkuu, makamu wa rais au kiongozi yoyote mwenye nyadhifa ya juu, utamwambia nini?
Kiukweli nitaomba nisaidie, anipe mtaji nifungue biashara, sababu kupitia hiyo biashara itanisaidia hata mimi katika uimbaji wangu, katika kipaji changu nitajiendeleza kwenye hiyo biashara. Mimi msanii anayenivutia sana ni mtumishi wa Mungu Joel Lwaga. Ndiyo. Maisha haya tunapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu na mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Hongera, asante sana kwa kipaji chako.
Asante sana.
Kwa mtu yoyote ambaye anahitaji sasa kukusaidia kwa kile ambacho umekizungumza mojawapo, atakupata vipi? Mawasiliano ya simu ni muhimu.
Ndio. Namba yangu ni 07 84 99 80 10.
Rudia.
07 84 99 80 10. Asante.
Kuna mtu yoyote labda kiongozi yoyote wa kidini ambaye umeshamfikishia wazo lako hilo la kuwa na kipaji?
Kiukweli nimewahi kwenda chuo kimoja kinaitwa CBC. Pale nilienda kwa kusudi la kusoma chuo, lakini sikufanikiwa kwa sababu walikuwa wanahitaji ada. Ndio.
Kwa maana yake ulishindwa kuendelea kwa sababu ya ada.
Ndio.
Unawaambia nini wadau wanaokutazama sasa hivi?
Wadau kwa kweli wakinisaidia nikapata fedha ya kurekodi au nikapata studio yangu mwenyewe, sababu kwenye studio kuna vitu vinahitajika. Ningepata studio yangu mwenyewe ingenisaidia, ingenirahisishia kwa ajili ya kurekodi nyimbo zangu.
Mtazamaji wa Sauti Yetu TV, umetoka kumsikiliza Baraka Akida akielezea masuala mbalimbali yanayomkabili. Kubwa zaidi ni kushindwa kuendelea na masomo kutokana na hali ya mazingira ya shule aliyoyakuta katika shule ambazo alizokuwa amepangiwa hapo awali. Umetoka kusikiliza mwanzoni alipangiwa shule ya sekondari Kilosa, lakini kutokana na mazingira yalivyo hakuweza kuendelea, akaenda vile vile Pugu, lakini kutokana na hali aliyonayo akashindwa kuendelea na masomo. Na sasa hivi nitakwenda kuzungumza na mama mzazi wa Baraka Akida, yeye ataweza kunielezea kwa ufupi namna gani ambavyo ameweza kuishi na Baraka huyu Akida ambaye mwenye ulemavu, lakini amewezaje kumudu changamoto hizi na kukabiliana nazo kulingana na hali ya kiuchumi. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Salama tu baba.
Hongera kwa majukumu ya kila siku ya hapa na pale ya kumlea mwanao Baraka.
Asante.
Nataka kuniambia labda umewezaje kumlea Baraka, lakini licha ya hali mlionayo ya kifamilia hususan katika masuala ya kiuchumi?
Nimelea tu kwa shida hivyo hivyo kwa sababu kazi zangu ni kufuafua nguo za watu na watu wengine ikiniona ambaye anaguza Mungu ananisaidia. Na nanyanyua, nafarisha nguo, naogesha.
Na sijaogopa kwa sababu ni mtoto wa kiume, kwa sababu sina mtu wa kunisaidia kuogesha tena.
Sasa labda kuna ndugu, familia ya karibu ambayo hawatu mnashirikiana nao katika kumtunza mwanao Baraka?
Kwa kweli hamna, ni mimi tu peke yangu. Nina watoto hapa, nina watoto wawili wa kike, mwingine anaolewa, mwingine hajaolewa. Na ulikuwa ameterekeza na baba na wenyewe bado wadogo na hawajasoma. Alikuwa na mali tu, lakini katufukuza na ile mali tena akameisha tena.
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa mwaka gani?
Da, mwaka 2002.
Maanake sasa Baraka mpaka hivi sasa nalingana hivi, maanake baba hajawahi kutoa chochote kile kwa ajili ya Baraka.
Hamna.
Nataka kujua sasa.
Sasa nilipoona kwamba mtoto amelemaa hivi, akasema nenda kwenu na mtoto wako, siwataki. Basi tukaenda na mwanangu, tukaenda kwa mchungaji, tukakaa na watoto wengine akatufuata. Anakuja anarudisha, ananiweka ndani, anarudisha watoto.
Labda sasa kwa sasa hivi unajishughulisha na nini mpaka kuhakikisha unamtunza Baraka katika hali hii ambayo ni nzuri ya kuvutia?
Kwa kweli sina kazi yoyote. Wakati mwingine anapiga simu na siku hizi hapigi simu. Na kuna watu wananisaidia. Kwa kweli watu anajitoa. Analeta chakula na wengine mafuta, tunguru, hivyo hivyo.
Sasa labda sasa hivi sasa watu wanaokutazama, wadau mbalimbali, unawaambia nini?
Kwa kweli nawaambia ya kwamba mtu ukipata na kama ulemavu kama huyu, mwambie usitupe, mwambie wewe vumilia tu le hivyo hivyo. Mungu atakusaidia.
Labda endapo sasa mdau yoyote ambaye amejitokeza, unatamani kufanya biashara gani kwa ajili ya kuendelea kumtunza Baraka?
Yaani nahitaji hata biashara yoyote, hata kibanda cha nyanya kwa kweli. Niendelea kulea mwanangu. Nikilimu maisha yangu na mtoto wangu huyu ambaye ni mlemavu. Na changamoto mwingine ni mtu wa kunyanyua, unasaidia kunyanyua, kuogesha.
Mtazamaji wa Sauti Yetu TV, umetoka kumsikiliza mama mzazi wa Baraka Akida akielezea ni namna gani ambavyo anajitahidi kumlea Baraka licha ya hali alionayo ya kiuchumi, lakini mama mzazi anajitahidi kuhakikisha kwamba mwanae Baraka anakuwa katika mazingira rafiki na yenye kupendeza zaidi. Lakini umetoka kusikiliza changamoto ambazo zinamkabili katika kuhakikisha anamtunza Baraka, hususan swala la kiuchumi. Mama huyu ameweza kutoa maoni mbalimbali licha kwamba ukipata mtoto mwenye ulemavu hakikisha unamtunza, hujui mbeleni itakuwaje, kwani ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile mama ameendelea mbali kuomba wadau kwamba waweze kumsaidia kuhakikisha kwamba anaendelea kumtunza Baraka, ikiwa ni pamoja na kumwezesha mtaji ili aweze kufanya biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kuingizia kipato. Mtazamaji, hakika utakuwa umejifunza mengi kutoka katika familia hii, na sisi kama Sauti Yetu TV tunaendelea kukujuza masuala mbalimbali yanayohusu watu wenye ulemavu. Mimi kwa niaba ya Joseph Mshanga kameramani, lakini jina langu Abdalla Bakari, nikusihi tuendelee kuwa nasi mwanzo mpaka tamati katika habari mbalimbali za watu wenye ulemavu.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.